Taasisi ya kuzuia na kupambana rushwa TAKUKURU mkoa wa Tabora imebaini mapungufu kadhaa katika miradi ya maendeleo kupitia fedha za Uviko 19. Mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Tabora, Musa Chaulo, amesema mapungufu yalionekana yamechukuliwa hatua za kiuchunguzi, baadhi kufunguliwa kesi mahakamani.
Mwaka 2021 serikali ilitoa fedha kwa mkoa wa Tabora kwa ajili ya mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19. Katika mkoa wa Tabora, fedha hiyo ilitolewa kupitia halmashauri yaani TAMISEMI na idara kadhaa zinazosimamiwa na serikali kuu kama vile TANAPA, TAWA, VETA, mamlaka za maji, mawasiliano. Hivyo TAKUKURU mkoa wa Tabora ilifuatilia miradi yenye thamani ya shilingi bilioni 4,470 milioni 700,750,000 iliyotekelezwa katika sekta au idara nilizozitaja hapo juu. Aidha, katika maeneo yafuatayo mapungufu kadhaa yalibainika, hivyo hatua zaidi za kiuchunguzi zinaendelea. Kwanza ni ujenzi wa chuo cha VETA Uyui wenye thamani ya shilingi milioni 750. Nikisema milioni 750 namaanisha fedha za Uviko 19. Kesi moja imefunguliwa na uchunguzi unaendelea zaidi kuhusiana na watuhumiwa ambao walijihusisha na kutokufanya kazi vile ambavyo takiwa. Kama mtakumbuka vizuri, Mheshimiwa Waziri Mkuu alielekeza ofisi ya TAKUKURU kwamba tufanye uchunguzi. Kwa hiyo miongoni mwa kazi ambazo mpaka sasa hivi tumeshafanya, tumefungua kesi moja mahakamani na uchunguzi unaendelea dhidi ya wale ambao walijihusisha na ubadhirifu katika fedha za ujenzi wa mradi wa chuo cha VETA Uyui. Ujenzi wa vyumba vya madarasa 34 katika shule za msingi na sekondari katika shule ya msingi wilaya ya Kaliua zenye thamani ya shilingi bilioni 3 milioni 700 na shilingi 300. Tulibaini kwamba hapakuwa na ushindanishi wakati wa kununua vifaa vya ujenzi kwa baadhi ya shule. Uchunguzi wa kazi hii unaendelea. Ununuzi wa vifaa vya kujikinga na Uviko 19 katika manispaa ya Tabora yenye thamani ya shilingi milioni 17. Palibainika manunuzi hewa. Jalada la uchunguzi limekamilika na limepelekwa NPS kwa ajili ya kuomba kibali cha kuwashtaki au kuwafikisha watuhumiwa mahakamani. Ununuzi wa vifaa vya kujikinga na Uviko 19 katika halmashauri ya wilaya ya Igunga yenye thamani ya shilingi milioni 3,750,000 ilibainika kuwapo kwa nyaraka zilizogushiwa katika marejesho ya fedha. Uchunguzi wa taarifa hii unaendelea. Elimu kwa umma.
Amesema kuwa katika miradi mbalimbali inayotekelezwa kwa sasa ikiwemo ya ujenzi wa vyumba vya madarasa, ambapo TAKUKURU inaendelea kufuatilia ujenzi huo ili kubaini kama kuna viashiria vya rushwa, huku akitoa wito kwa jamii kushirikiana na taasisi hiyo kutoa taarifa za rushwa.
TAKUKURU mkoa wa Tabora itaendelea kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria na kushirikiana na wadau mbalimbali katika mapambano dhidi ya rushwa. Tutajikita zaidi katika kuzuia rushwa kwa kutoa elimu ya kutosha kwa taasisi mbalimbali na jamii ili kuhakikisha wananchi sio tu wanaifahamu na kuichukua rushwa, bali kuongeza mwamko wao katika kutoa taarifa za vitendo vya rushwa vinavyojitokeza katika mazingira yao. Aidha, tunaongeza kasi ya uchunguzi ili malalamiko ya rushwa tutakayoyapokea uchunguzi wake ukamilike ndani ya miezi mitatu tangu ipokelewe taarifa. Pia TAKUKURU mkoa wa Tabora itaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali katika mapambano dhidi ya rushwa kwa kufuatilia kuvuja kwa mapato ya serikali kupitia mwanya wa kutotolewa ipasavyo risiti za EFD na makusanyo ya POS